Okay, mimi nipo tayari kabisa kuelekea viwanjani kupata taarifa zote zilizojili siku ya leo. Mimi ni Jacob Mbuya, na timu ya taifa ya kuogelea Tanzania ipo kwenye maandalizi ya mwisho kuelekea mashindano ya kanda ya tatu ya Afrika yanayotarajiwa kuanza tarehe 19 hadi 21 mwezi huu jijini Dar es Salaam. Na kamati ya mashindano ya riadha ya Rock City Marathon inazidi kujiimarisha kwa kuongeza wadhamini kwenye mbio hizo zitakazofanyika mwishoni mwa mwezi huu. Taarifa ya studio inasomwa kwako na Joyce Shebe.
Maandalizi ya timu ya Tanzania ya kuogelea yanaendelea kwenye bwawa la shule ya kimataifa ya Hopak iliyopo Tegeta, tayari kwa kutetea ubingwa wao kwenye mashindano ya kanda ya tatu ya Afrika yanayoanza kurindima siku ya Alhamisi hadi Jumamosi jijini Dar es Salaam. Clouds TV imetinga kwenye mazoezi yao na kukutana na vijana wenye hamu ya ushindi ambao wameahidi kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania panapo mashindano hayo yanayokutanisha zaidi ya nchi nne ikiwemo Afrika ya Kusini.
Tumejiandaa vizuri, tumefanya mazoezi magumu the past last week, lakini sasa hivi tunaanza kufanya mazoezi mepesi mepesi. Kwa hiyo kesho kutwa tujiandae vizuri ili tushindane vizuri.
Unategemea kupata changamoto kutoka kwa timu gani?
Nchi ya South Africa na Zambia, kwa sababu waogeleaji wao ni wazuri sana, na ukijua South Africa Olympics wapo wengi.
Natarajia ati tutashinda, ndio, na tutafanya vizuri. Ndio, tukifanya kazi, tukiogelea vizuri, nafikiri tutaweza kushinda. Nafikiri timu wa Zambia na timu wa South Africa wamejiandaa vizuri na watakuja kutusukuma.
Kwa upande wa walimu hawana shaka na kiwango cha vijana wao, lakini bado wanaendelea kufanyia kazi mambo madogo madogo.
Tumejiandaa au kwa ufupi tumewaandaa vijana wetu vizuri na hatuna shaka. Bahati nzuri haya mashindano yatoka yaanzishwe, hii ni mara ya tatu. Mara ya kwanza ilifanyika nchini Uganda, mara ya pili amefanyika mwaka jana nchini Rwanda, ambapo sisi tulifanikiwa kuchukua ubingwa nchini Rwanda, na safari hii sisi ni wenyeji na matarajio yetu ni kubakisha kombe hapa nyumbani.
Na wadau wa mchezo wa riadha wanazidi kujitokeza kwa wingi kupiga jeki Rock City Marathon katika maandalizi ya mwisho kuelekea mbio za Rock City Marathon ambazo hufanyika kila mwaka jijini Mwanza. Leo hii mdau mwingine, kampuni ya ndege Precision Air, imetangaza kuipa ushirikiano Rock City Marathon kwa udhamini wenye thamani ya shilingi milioni 20. Meneja wa masoko na mahusiano wa Precision Hilary Mremi anaeleza kilichowavutia hadi kuweka kiasi hicho kwenye mashindano hayo.
Sababu kubwa ilitusukuma kudhamini mashindano haya ni kwanza ni theme ya mashindano ya mwaka huu ambapo wanasema kwamba wanasupport utalii na uchumi. Na ukiangalia Precision Air ni wadau wakubwa wa utalii. Toka mwaka 1993 tumeanzishwa, sisi tulikuwa tuna save zaidi utalii.
Tutaweza kuongeza uchumi wa mikoa ya kanda ya Ziwa, kwani kwa kuleta wakimbiaji wageni mbalimbali katika mkoa wa Mwanza, uchumi utaendelea kukua, huduma zitaendelea kununuliwa na wafanyabiashara katika jiji la Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla wataendelea kupata kuuza bidhaa zao na huduma zao kwa kupitia mashindano haya ya Rock City Marathon.
Zaidi ya washiriki 40 kutoka mataifa mbalimbali yakiwemo Kenya, Sudani na Marekani wameshathibitisha kushiriki mashindano hayo yatakayofanyika mwishoni mwa mwezi huu jijini Mwanza.
Na anga la kimataifa, michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya itafanyika usiku huu ambapo kwenye dimba la Santiago Bernabeu Real Madrid itawalika Tottenham Hotspur. Taarifa ya Isa Maeda inasomwa na Musa Memba.
Michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya itafanyika usiku huu ambapo dimba la Santiago Bernabeu Real Madrid itawalika Tottenham. Katika michezo minne iliyopita timu hizo zilipokutana, Madrid wameshinda michezo mitatu, mchezo mmoja ukimalizika kwa suluhu. Madrid itaingia kwenye mchezo leo bila nyota wake Gareth Bale na Mateo Kovac pamoja na Dani Carvajal ambao ni majeruhi, huku Spurs ikiwakosa Musa Dembele, Victor Wanyama ambao pia ni majeruhi pamoja na Dele Alli ambaye amesimamishwa kucheza mchezo wa leo. Kwingineko, Manchester City itawakaribisha vinara wa Serie A Napoli kwenye dimba la Etihad. Sevilla itasafiri kuivaa Spartak Moscow, huku Liverpool ikiwa ugenini dhidi ya Maribor. Feyenoord itawakaribisha Shakhtar Donetsk. Monaco watakuwa Stade Louis wa pili wakicheza na Besiktas. RB Leipzig wataikabili Porto, na mchezo mwingine utafanyika huko Cyprus ambapo Apoel watapepetana na Borussia Dortmund.
Na taarifa hiyo ya viwanjani inakamilisha Clouds Habari usiku huu. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu www.habariclouds.com. Pia unaweza ukatembelea akaunti yetu ya Facebook Clouds News, lakini unaweza kutuma ujumbe wako kawaida au kupitia WhatsApp kwa namba zetu 0798885045. Mimi ni Jacob Buya, kwa niaba ya mwenzangu Harris Kapiga tunasema alamsek.